Serikali yetu imeendelea kuboresha mifumo ya kujisajili na kusajili miradi ili kuongeza idadi ya miradi ya uwekezaji kupitia Kituo cha Uwezeshaji Tanzania. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Februari 2024, jumla ya miradi 416 ilisajiliwa, ambapo miradi ya Watanzania ni 153, wageni 175 na ubia ni 88, sawa na ongezeko la asilimia 205 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2022/23, ambapo jumla ya miradi 203 ilisajiliwa na miradi hiyo inatarajiwa kuwekeza jumla ya dola za Marekani milioni 4490 na kuzalisha jumla ya ajira 119,717. Uwekezaji huo utaimarisha uchumi wa taifa letu pamoja na kuboresha maisha ya watu wetu kupitia fursa za ajira, ukusanyaji wa mapato na kunufaika na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024/2025, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kutunga sera, sheria, kanuni, mikakati na miongozo ili kuweka mazingira wezeshi ya kuvutia wawekezaji hapa nchini. Tunataka kuhamasisha ushiriki wa halmashauri na serikali za mikoa, sekta binafsi na wadau wa maendeleo katika uendelezaji wa maeneo ya uwekezaji na uendelezaji wa miundombinu ili kuvutia uwekezaji na kuimarisha upatikanaji wa huduma za uwekezaji katika ngazi zote kwa kuanzisha benki ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa kutoa maeneo kwa ajili ya uwekezaji mahususi.